Yara najua inafanya kazi kubwa nchini, inatumia fedha zake nyingi kwa kufanya shughuli ya mbolea, lakini leo wameamua kwa makusudi watunge mkono serikali kwa kuwasaidia hao wakulima wadogo. Kwa niaba ya serikali naishukuru vile vile kampuni ya Yara kwa maamuzi yenu, maamuzi ambayo sisi serikali tunapokea kwa mikono miwili, kwa sababu sasa ndo tunaona kilimo tutaanza kwenda nacho kwa kasi zaidi. Na hii lote ni ule mkakati wetu wa kufanya kazi sana. Liko jambo mtakuwa mmejifunza kwamba Watanzania sasa tumebadilika, kila mmoja anafanya kazi, lakini mkajifunza kwamba eneo hili lina shida kidogo, kwa hiyo mnahitaji kuunga mkono. Kwa kitendo chenu cha kuunga mkono, sisi tumefurahi sana na tunawashukuru sana sana sana. Mbolea hii inayogawiwa bure kwa wakulima wadogo, sisi tunapokea msaada huu kupitia Wizara ya Kilimo. Tujiridhishe kama kweli wanaopokea kule chini wanawafikishia wakulima bure bila kuwauzia. Hilo sio la Yara tena, hilo ni letu sisi ndani ya serikali, na wizara simamie. Kwa kuwa mnapeleka kwenye mikoa yote 25, na tuna maafisa kilimo mikoa, tuna maafisa kilimo wilaya, tuna maafisa kilimo kata mpaka vijiji. Na wasihi msimamie vizuri mbolea ile iliyotolewa kwa msaada kutoka Yara ifike kule kwa msaada huo huo. Tusisikie mahali mtu anafanya biashara mbolea kutoka Yara iliyotolewa bure, ili malengo ya Yara yaweze kufikiwa.